Amina.
Kristo
tumaini letu.
Tuimarishe imani yetu
kwa neno la Mungu na sakramenti.
Kwa neno la Mungu na sakramenti
tuimarishe imani yetu.
Karibuni tuweze kusherekea sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Kila mwaka tarehe 2 Februari, ambazo hutimia siku 40 tangu maadhimisho ya sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mama Kanisa huadhimisha sikukuu ya kutolewa kwake hekaluni kadiri ya simulizi la Injili ya Luka sura ya 2 aya 22 hadi ya 40. Kutolewa Bwana hekaluni. Hapo kuna misamiati inagongana, maneno yanagongana. Muumini mmoja aliuliza swali, Bwana alitolewa hekaluni, je, alifanya kosa gani? Mchezaji akicheza vibaya uwanjani anatolewa uwanjani. Mwanafunzi akikosa nidhamu darasani anatolewa darasani. Sasa huyu Yesu anatolewa hekaluni, kafanya kosa gani? Alikuwa na swali la msingi, lakini ni msamiati kugongana. Kutolewa Bwana hekaluni sio kuondolewa hekaluni, sio kufukuzwa hekaluni, wala sio kwamba amefukuzwa anastahili apewe adhabu, bali kutolewa Bwana hekaluni maana yake ya kibiblia, ya kiteolojia, ya kiliturujia ni kuwekwa wakfu. Anatolewa kwa Mungu, anawekwa wakfu, anatakaswa, ni kumtoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kazi ya kuwa mwanga wa mataifa yote. Kwa hiyo ametolewa, amekabidhiwa hekaluni kufanya kazi hiyo takatifu. Ameingizwa, hajatolewa, ameingizwa, tunaweza kusema hivyo, hekaluni kusudi afanye kazi hiyo ya kuwa mwanga, kufukuza giza la dhambi na kuiangaza mioyo ya watu na kuijaza uzima wake. Mwanga huu wa Kristo tumeupokea katika ubatizo. Pia siku ya leo huitwa sikukuu ya mishumaa. Ndio maana Jumapili iliyopita na katika vyombo vya habari tuwaalika muje na mishumaa. Tunashukuru hiyo kuja na mishumaa. Tumeanza ibada hiyo kule mbele ya kanisa kuibariki, tukafanya maandamano kufika hapa madhabahuni kwa ajili ya adhimisho takatifu la misa. Basi napenda niwape taarifa fupi ya habari. Nimewaletea taarifa fupi ya habari, lakini taarifa fupi ya habari haihusu mtu mwingine, inanihusu mimi, tabia zangu. Tabia yangu huwa ni tangu nikiwa mtoto, shule ya msingi huko, Sekondari huwa ni kutembelea watu mbalimbali wenye changamoto katika maisha. Basi siku moja, enzi za ujana wangu, nikiwa shule ya msingi, nilimtembea rafiki yangu ambaye amepofuka macho, bado anaishi, ni kipofu, haoni kabisa, anaishi katika ulimwengu wa kiza kiza, yaani giza kubwa, giza totoro. Hana usiku, hana mchana, vyote ni giza tu. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku nilipomtembelea, alifanya kitu fulani kilichonipa fundisho kubwa ambalo sijawahi kulisahau maishani mwangu. Ndio maana ili fundisho nitaka niwashirikishe katika taarifa hii ya habari. Nilishangaa mara tu aliponikaribisha nyumbani kwake, aliwasha taa. Nilimuuliza kwa nini amewasha taa wakati haoni. Alinijibu kwa kicheko kirefu, kisha akazima taa na kwenda jikoni, akaniacha kwenye giza. Baada ya kitambo kidogo, alirudi na birika ya chai, vikombe na mayai, akaviweka kwa uzuri kabisa mezani. Kisha akawasha tena taa na kuniambia, na nukuu, "Rafiki, sikuwasha taa hii kwa ajili yangu ili nione au kwa sababu mimi nilihitaji mwanga, ila niliwasha taa kwa ajili yako, kwani wewe ulihitaji mwanga ili uone, kwa kuwa wewe una macho yanayoona, wala si kipofu kama mimi nilivyo kipofu. Wewe unaniona mimi, mimi sikuoni wewe." Maneno hayo yaliniumiza sana, nikatokwa na machozi, nikalia. Yeye hakuweza kuona machozi yangu, kwa hiyo akaendelea kuniuliza akitaja jina langu, "Bwana fulani, ni mara ngapi umewazimia taa au mwanga watu wengine na kuwakatalia au kuwazuilia fursa ya kuona mwanga, eti kwa sababu wewe binafsi hauhitaji mwanga huo?" Kaniuliza swali, nilishindwa kulijibu, lakini nilitafakari sana swali na hoja hiyo, na mimi napenda nichukue fursa hii nikuulize swali hilo hilo kwa namna nyingine. Sijui na wewe kama utaweza kulijibu. Ni mara ngapi umewazimia wengine mwanga, taa au mshumaa na kuwakatalia wengine fursa ya kuona mwanga wakati wako kwenye giza? Kwa nini unaendelea kutunisha pochi yako au akaunti zako za fedha benkini kwa malaki na malaki, mamilioni kwa mamilioni, wakati mtoto wa mdogo wako au jirani yako anatembea peku peku na ameshindwa kwenda shule au kuendelea na shule sababu amekosa karo na mahitaji mengine ya kawaida kama vile sabuni, mswaki, dawa meno, daftari, peni, hata na nguo ya kuvaa?
Kwa nini unatupa kwenye jalala au unachoma nguo usizozihitaji wakati unamuona au unamsikia mtu aliye uchi, hana cha kuvaa au cha kujifunika wakati wa baridi? Kwa nini unaacha chakula kinaozea stowani au shambani wakati kuna fulani kule analala njaa au anashinda njaa? Kwa nini unaona fursa nyingi za kibiashara? Umeona fursa nyingi za kibiashara kufanikisha biashara yako, hizo fursa zimekujia na unaamua kuzificha, huwashirikishi wafanyabiashara wenzako au marafiki zako, wakati ukijua fika huna uwezo wa kuzitumia fursa hizo na kunufaika nazo, huwashirikishi. Kwa nini unapokuwa bosi au una cheo au wadhifa wa kumsaidia mtu fulani kupata ajira au kupandishwa cheo au kupewa ruzuku au mkopo wa kwenda chuo kikuu, unaibinya fursa hiyo eti kwa sababu mtu ambaye angenufaika na bahati hiyo si ndugu yako, si jamaa yako, au si mwana ukoo wako, au si wa kabila lako au imani yako? Kwa nini wadhalilishe kaka au dada zako kwa sababu hutaki mtu yeyote awasaidie wapate maendeleo kukuzidi? Kwa nini unapopokea barua ya uhamisho uandae vizuri taarifa ya makabidhiano ya ofisi, unaacha umevuruga mafaili, umefilisi hazina na stoa, umevuruga funguo za milango, ili anayekuja kuchukua nafasi yako aonekane ni mjinga, ashindwe kuendesha ofisi au aanze na moja? Unamvurugia. Kwa nini unapopewa misaada kugawia kaya masikini, unajigawia wewe kwanza ambaye si masikini, na pengine unakula pesa yote na kupotea? Kwa nini wewe unajisajili katika orodha ya kaya maskini wakati wewe si maskini, si fukara? Kwa nini wewe ukishapokea pesa hizo ili ziwasaidie wanafamilia na wanakaya, unaishia kukesha baa na unarudi nyumbani umelewa chakari bila shilingi yoyote mfukoni? Kwa nini ufungi ndoa kanisani na kuachana na matendo ya giza ya uasherati, uzinzi, ngono na kuacha watoto waliozaliwa katika muungano huo haramu waendelee kunyonya dhambi na pengine kuwaleta wabatizwe wakiwa watoto haramu na kuwabatiza katika madhehebu mengine ambayo hayana ishara ya msalaba, hayamtambui Bikira Maria wala sala ya Rozari, hayamtambui Baba Mtakatifu na hayana sakramenti saba na kadhalika. Kila swali lililoulizwa hapa juu na maswali mengine mengi ya namna hiyo Utakayoulizwa au utakayojiuliza ni sawasawa na kuzima taa, ni sawasawa na kuzima mwanga, ili wenzetu wasione. Basi wewe zingatia hili, umeumbwa kwa ajili ya wengine, kusudi uwe taa au mwanga. Uzingatie hili kwamba umeumbwa kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako. Umeumbwa kwa ajili ya wengine, umepewa karama au talanta au baraka kwa ajili ya wengine. Mfano, mwembe hauli maembe yake, ni kwa ajili ya wengine. Mto haunywi maji yake, ni kwa ajili ya wengine. Mama hanyonyi maziwa yake, ni kwa ajili ya wengine. Kuna mama ananyonya maziwa yake hapa? Ni kwa ajili, umepewa maziwa hata ukiwa na njaa, wewe sema hebu nijinyonyeshe, ni kwa ajili ya wengine. Mshumaa haujiangazii mwanga wake, ni kwa ajili ya wengine. Mwigeni Ayubu wa Agano la Kale anayejigamba akisema na nukuu, kwa vipofu nilikuwa macho ya kuonyesha njia, kwa viwete nilikuwa miguu yao, kwa masikini nilikuwa baba yao. Nilifanya bidii kutetea haki za watu nisiowajua. Nilizivunja nguvu za watu waovu, nikawafanya wawachilie mateka wao. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 29 aya ya 15 hadi ya 17. Unaalikwa we kama mzee Ayubu kuwa macho kwa vipofu, kuonyesha njia, kwa viwete uwe miguu yao, kwa masikini uwe baba au mama yao, na ufanye bidii kutetea haki za watu usiowajua. Sio kwanza kutetea unaowajua, ndugu jamaa usiowajua, au ni nakuwa ni malaika, anakuwa ni Yesu usiyemjua. Biblia inaendelea kusema na nukuu, lakini wewe lazima useme kwa ajili ya wote walio bubu na kutetea haki za wote wasiojiweza. Sema kwa ajili yao na kuamua kwa haki. Linda haki za masikini na fukara. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Methali sura ya 31 aya ya 8 na ya 9. Tulipobatizwa tulipewa mshumaa unaowaka kwa maneno haya na ya nukuu: mmekuwa sasa mwanga katika Kristo, tembeeni daima kama wana wa mwanga, mdumu katika imani, ili ninyi pamoja na watakatifu wote muweze kumlaki Bwana huko mbinguni. Na Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na sisi pia anaendelea kutuambia kupitia maandiko matakatifu akisema, na nukuu, ninyi ni mwanga wa ulimwengu, ni taa ya ulimwengu. Ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwisho kunukuu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 14 na ya 16. Wajibu wako sasa ni upi? Wewe kama taa, au basi wewe kama mshumaa, je, unawaangazia wengine kwa matendo yako ya upendo na ukarimu, ukweli na haki, msamaha na amani? Au wewe kama mshumaa unawachoma wengine kwa nta ya ubahili na ubinafsi, nta ya majivuno na kiburi, nta ya wivu na chuki? Mshumaa anafanya kazi ya kuwasha, kuangazia wengine, lakini wakati huu naona mtu mwingine anashuka, amedondokewa nta ya moto, anashuka, anatamani kuzima pengine, baada ya kuendelea kuangazia wengine. Wewe ni mshumaa wa kuangazia wengine au nta ya kuwachoma wengine? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwisho wa taarifa ya habari.